Najua na unafahamu fika kinachoendelea kwa upande wa msanii wa Bongo Flava, mwenye tuzo ya msanii bora Afrika Diamond Platnumz. Kinachoendelea kwa sasa ni yeye juu ya mahusiano yake na mzazi mwenza tuseme wa zamani ambaye amemzalia watoto wawili. Ni mwanamke pekee ambaye anamiliki mtoto zaidi ya mmoja kutoka kwa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady. Sasa maswali yalikuwa mengi sana mara baada ya kuonekana yeye akiwa jirani sana na Zari the Boss Lady. Watu wakawa wanasema, je, itakuwaje kwa hawa kina mama wengine ambao alishawazalisha pia? Ina maana wakimzungumzia Hamisa Mobetto, pia wakimgusia Tanasha Donna. Tanasha Donna alionyesha jibu lake siku ile ile, kesho yake tu, na akaposti mtoto anaimba nyimbo yake na kujisifia kwamba mtoto wa mtu anaimba wimbo, na anashangaa ameujuaje haraka sana hivi. So yeye alikuwa tayari ameshajibu. Maneno mengi na comments nyingi zilikuwa zinasubiri vipi Hamisa Mobetto atasema nini? Hamisa Mobetto atafanya kitu gani? Jibu la Hamisa Mobetto litakuwa nini? Je, atajisikiaje? Amesha move on au atafanyaje? Sasa naye mapema ameamua kudondosha jibu ambalo limekuwa tena ni changamoto kwa upande wa team Diamond Platnumz. Jibu alilolitoa Hamisa Mobetto ni kwa vitendo zaidi. Kafanya nini na nini kinatarajiwa kwa upande wa Hamisa Mobetto? Vipi kwa upande wa ndugu yetu Diamond Platnumz? Tetesi nyingi ambazo ni za scandal zinamuhusu. Anachomoka vipi? Nini anakifanya? Ungana nami sambamba katika hii video fupi sana nikikujulisha ama nikikupatia majibu ya maswali yako yote hayo. Lakini jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha kugusa kengele ili uwe miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kupata kila video yetu punde tunapopandisha hewani. Nikukumbushe kwamba Hatua TV tuko pamoja nawe popote pale ulipo, hivyo subscribe na turn on notification ili tuende sambamba. Mwanzoni nimejaribu kukugusia ama kukuvuta kidogo ili uweze kuelewa nini kinachoendelea kwa sasa. Awali ya yote nilishakujulisha sakata la wiki iliyopita kwamba mambo makubwa ambayo yalitokea mbali na issue ya Rayvanny ilikuwa ni WCB. Of course kwa ujumla imezungumziwa sana, tukimzungumzia Diamond Platnumz mwenyewe kumrudia mzazi mwenza ambaye walitengana kwa muda kidogo na mazingira wengi tulihisi si rafiki. Sasa wametuonyesha tukiwa pamoja wakifurahi na haki za kutosha, hata kama ni kwa ajili ya watoto, lakini si kwa picha hizi ambazo zimeonekana. Wengi wameconnect dots na tunajua kabisa wabongo hawana dogo, walimwengu hawana dogo, maana sije nikasema wabongo hawa ni watu wakubwa zaidi, celebrities ambao wanafuatiliwa na watu duniani kote. Wengi waligusia na kuona kabisa kwamba mazingira haya inaonyesha dhahiri kwamba hawa watu tayari wako pamoja tena. Sasa wengi majibu walikuwa wanasubiri nini watazungumza wale wazazi wenza. Kama nilivyokujulisha, Tanasha Donna wa Kenya yeye alishajibu siku ile ile. Aliposti picha mwanae ambaye anaitwa Naseeb Junior, mtoto wa Diamond Platnumz, akiimba na alikuwa anaimba kabisa kabisa ngoma mpya ya mama yake ambayo inaitwa anazungumzia vibe nini, kwamba anakuwa na mood. Nyimbo inaitwa Mood by the way, miondoko fulani hivi ya mapiano, na ni ngoma moja kali kabisa, ameamua kuishi nayo. Sasa sakata lilisalia kwa Hamisa Mobetto ambaye katika kipindi hicho yeye alikuwa busy kupost baadhi ya shows ambazo anatarajia kufanya, lakini kikubwa ilikuwa ni ile tuzo ambazo amechaguliwa za Consumer Choice Awards ambazo wanawania kama mrembo bora, mfanyabiashara na icon kubwa, lakini pia alikuwa anawania tuzo ya kuwa mwanamke bora mjasiriamali mwenye maendeleo ya ni issue ka hizo hapo. Sasa mambo yamekuwa mengi sana kwa upande wake, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz pia kumekuwa na issue kubwa sana ambayo kwa namna moja ama nyingine inamuia vigumu sana kwa sasa. Tunajua walivutana sana na mdogo wake wa zamani Harmonize. Walipandishiana na kuvuana nguo kabisa kwa namna moja ama nyingine mara baada ya show ya Rayvanny Vanny Boy iliyofanyika Budapest, Hungary. Sasa mara baada ya Rayvanny kufanya show huko, Diamond kama bosi wake ilikuwa ni dhahiri lazima mpongeze.
Sasa katika kumpongeza ndo kumezua changamoto kubwa sana mara baada ya kuandika kwamba vijana tujifunze kuwa na nidhamu, tujifunze kuwa na fadhila, lakini pia tujifunze kuwa wavumilivu na kutotumia mihadarati. Kauli hii ilizua changamoto kubwa sana ambayo ilimuinua Harmonize na kufumuka maneno mengi ya ajabu ambayo wengine tulikuwa hatuyafahamu kabisa. Huenda mimi na wewe ndugu mpenzi mtazamaji hatukujua kabisa kama kuna swala kama hili linaloendelea katika mazingira haya. Ishu yenyewe ilikuwa ni kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba anatumia madawa ya kulevya. Damn, imekuwa gumzo kubwa sana, maana ndicho alichokuwa amekiandika Harmonize kwamba yeye jamaa anabugia unga na mambo kama hayo, yeye bora anavuta bangi sawa, ishazungumziwa, lakini yeye anabuia unga. Jambo hili limekuwa kubwa na linazidi kumtafuna Diamond Platnumz mpaka saizi. Kwa mfano jana Mwijaku amesikika akizungumza katika party fulani ambayo ilifanyika Bongo. Of course ilikuwa ni uzinduzi wa duka jipya la mzazi mwenza, baba watoto wa Wolper Stylish, ambayo inaitwa Mitindo Classic Suit. Sasa katika uzinduzi huo akiwa red carpet akizungumza na waandishi wa habari, alichokizungumza Mwijaku ni kwamba tayari kuna baadhi ya makampuni wameshaanza kuondoa deal kwa Diamond Platnumz, kwamba watu wanaenda kupambana, watu wa stop drugs, lakini yeye ana do drugs, kitu ambacho si kizuri, kwamba makampuni mengi yanapambana watu waache kutumia kabisa madawa ya kulevya, lakini imefikia hatua yeye ndiye ambaye kama balozi wa bidhaa zao naye anakuwa katika mkasa huo huo kuonekana kama ni miongoni mwa watu ambao wanatumia hicho kitu. So hiyo issue inazidi kumtafuna Diamond Platnumz, even though hakuna mtu yeyote aliyethibitisha na wala haina uthibitisho ndani yake, lakini ndicho kinachosemekana. Sasa Hamisa Mobetto tunajua kabisa naye alikuwa anakubalika sana na Rick Ross, na alishaahidi kwamba akija Tanzania lazima mtembelee Hamisa na ndiye atakayemzungusha. Alishafanya hiyo issue na Rilomi interview moja kali kabisa, na alithibitisha Bwana Rick Ross the boss mwenyewe kwamba atadondoka Bongo. Sasa huenda mara baada ya Hamisa kukaa kimya, basi Rick Ross inaweza ikawa ni jibu sahihi sana la Diamond Platnumz kwamba wewe unaporudi kwa Zari the Boss Lady, nasi tunaenda Marekani kwa the Boss. Nini maoni yako? Dondosha hapo. Lakini nini unachopenda kumwambia Diamond Platnumz? Unamwasa nini pia Hamisa Mobetto? Acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa, usisahau kusubscribe, kuturn on notification na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Comments yako ni muhimu, ila Hatua TV iko na wewe popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.